Baada ya kuwa katika uhusiano wa muda mrefu sana, Aika na Nahreel wanaofuraha kukuambia kwamba wanatarajia kupata mtoto wao wa kwanza. Habari hizo njema zimesambazwa na yeye mwenyewe baba wa mtoto, namzungumzia Nahreel, ambaye ameposti picha inayomuonyesha Aika akiwa amelala katika swimming pool na yuko amevalia gauni, nguo fulani kubwa sana ambayo imeanzia katika sehemu ya maziwa, lakini amevalia tu nguo ya ndani alafu tumbo liko nje na linaonyesha kabisa kwamba ni mjamzito, yani yuko heavily pregnant, na kuandika "Dear God, we can't wait to see you little guy." Bila shaka hiyo hashtag ya gold inaweza kawa ndio jina la mtoto wao, au sio? Kwa sababu ameandika "Dear Gold, we can't wait to see you little guy", na inamaanisha moja kwa moja kwamba huyu mtoto anaweza akawa ni mtoto wa kiume. Na Aika ameposti tu picha hii bila caption ambayo inaonyesha kitanda cha mtoto hapo na midoli fulani ya kuchezea, na hiyo ni ishara hiyo pia kwamba wanatarajia kupata mtoto. Lakini aliyeweka wazi kabisa kuhusiana na ujauzito ama kutarajia kupata mtoto ni Nahreel, ambaye ameandika "Dear Gold, we can't wait to see you little guy." So nahamu pia kumuona huyo mtoto ambaye anaitwa Gold. Lakini mastaa kibao wamewapongeza Aika pamoja na Nahreel kwa habari hizi njema. AY Tanzania amewambia congrats sana. Vanessa ameandika "My God son" na kuweka emoji ya love hapa ikiwa inacheka. Alafu Juma Jux akaandika mkono, mambo yamekwiva. Then Ray C akaandika shughuli ishaisha na vicheko hapo. Then Pam D akaandika wow na emoji hizo. Tammy the Baddest akaandika congrats. King Zila akaandika tu ilitakiwa. Ommy Dimpoz akaandika Nahreel on the beat, kicheko, congratulations Aika na Nahreel. Then Professor J akaandika Ja bless. Alafu mtangazaji wa MTV Mosley akaandika congratulations. Na sisi basi congratulations are in order. Hongereni sana Aika pamoja na Nahreel. Tunamsubiri Gold atakapokuja katika dunia kuweza kuona jua kwa mara ya kwanza. All the best guys. Na wewe pia unakaribisha kuweza kuwapongeza Aika na Nahreel ambao wanatarajia kupata mtoto wao wa kwanza. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.